Labda tuende kwenye hili hapa ambao tulikuwa tumeona sasa hivi kumefikia wimbi la kupata ugonjwa ambao unaitwa changamoto ya upumuaji.
Gani amepata nini?
Unaelewa? Watu wengi wamepata changamoto ya upumuaji. Nifahamu, na imeanza kuja kama wimbi. Nasema kama wimbi kwa sababu tunaanza kusikia kesi na kesi na kesi na kesi kwa wale ambao wanatoa taarifa, na wengi wetu ambao kuna umri wa makamu wanafariki. Lakini pia tunaanza kuona watu wanaanza kuvaa barakoa.
Mheshimiwa, naona wewe kuvaa barakoa hata jana pale tulipokutana.
Watu wanavaa barakoa, wengine hawavai barakoa. Kwa hivyo kumekuwa na hali ya kama sintofahamu. Saa zingine madaktari wanasema, saa zingine hawasemi, lakini tumemsikia juzi Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli akisema kwamba serikali haijakataza mtu kuvaa barakoa, ila zile barakoa ambazo tunavaa tuvae zile ambazo zimezalishwa nchini kupitia MSD. Nafikiri labda na hospitali ambazo wanaweza kutengeneza, lakini pia sasa tuchukue tahadhari na zile ambazo zinatoka nje, umeelewa, kutoka mataifa mengine. Na nikimnukuu alisema sio wote wanatupenda, wanaweza kuwa sio wanatupenda, kwa hivyo tuchukue tahadhari, mengine yanakuwa sio ya heri kwetu. Sasa tukirudi kwenye hilo pia kuna wengine sasa upande wako wa sheria. Kwanza takuuliza tu kama mwananchi wa kawaida unaonaje kuhusu ugonjwa huu, alafu pili tu kwenye upande wa sheria, kuna sheria ambazo zimetoka, tunaambiwa kwamba wale ambao wanatuma, nafikiri jana juzi wana matamko ya uvifu, kama juzi wameshuka sijui vijana wengine, polisi mbona wameshika vijana wengine ambao wanatoa tu watu 13 wamefariki, sijui fulani fulani.
Wanaotoa matamko ambayo kwenye mitandao
Kuna wengine pia walitoa uzushi wa kusema nani waziri wa fedha Mpango, Philip Mpango amefariki, hadi Mheshimiwa Rais akaja akakanusha akasema jamani, ametoa message kutoka kwa Mpango anasema nimewasamehe tu kwa jina la Yesu.
ni wengi wengi.
Sasa turudi kwenye swali langu. Swali langu ni kwamba hiyo sheria kwanza ya kuwashika ambao wanasema hiyo taarifa ipo, iliwapo siku zote, ni ile sheria ya mtandao, lakini pia wewe kama mwananchi unaonaje hii tatizo la ugonjwa wa upumuaji au pneumonia na kila kitu hadi sasa hivi, na kuvaaje barakoa na kutokuvaa barakoa? Asante.
Ya umenigusa wakati nakaa hapa, wakati tunataka kuanza kipindi, nilisogea hapa nikaona ndugu yangu kama anaegemea sana huko, nikawa namwambia utakuwa mtumwa wa corona.
Hapana, nilikuwa nakusogeza ili uwe comfortable kwa ajili ya microphone.
Asante sana. Moja, kuna vitu vingi sana unajua, kwa jinsi ulivyoelezea na kwa jinsi ambavyo nimekuwa nikiona kule, ni jambo ambalo linaniingizia vitu vingi sana kwa wakati mmoja, na kosa nianzie wapi kusema, lakini nikianzia na ile nilio isemea wakati ule, nililazimika nilivyoona watu sasa wamerejea tena kwenye utaratibu wao wa kusherehekea. Utakumbuka wakati mwanzo ile tulinakuja ili gonjwa kutokea mataifa mengine kule, niliona watu kama wanasherehekea, yani wanafanya kama jambo la furaha hivi, kama wanasherehekea, yani ili jambo baya haipaswi kuwa jambo la sherehe.
Wanashirikia nini?
Vitu vya sherehe ndo tunaambizanaga kwa sherehe sherehe, kwa shamra shamra hivi. Kaona ndo kama vile wanarudi tena huko. Nilivyoona kila mtu sasa anaripoti tu, sijui nani kaugua, sijui nani kafa, kila mmoja yani anaripoti ripoti tu, hawana mandate ya kuripoti ripoti hivyo. Naona kila mmoja anaripoti, haja hakiki anaripoti, huyu naye kaugua, huyu naye, yani ni ili mradi tu watengeneze taharuki. Alafu jambo moja la ajabu sana, wewe huko unaripoti ripoti hivyo na wewe huko dunia ile ile. Ni jambo ambalo halikuachi hata wewe salama kama unasherehekea hivi.
Ndio.
Kwa hiyo kwa sababu nikaona wenzetu wa polisi wao ili wachukue hatua mara nyingi wanakuwa wanasubiri mtu alalamike kuwa amedhalilishwa ama ametendewa ambavyo sivyo. Sasa sisi kwenye wizara yetu ambao ndo tunasimamia ni walezi wa sheria zote hizo, nikaambia wasaidizi wangu waandikieni wa wizara inayosimamia masuala ya mawasiliano mtandaoni, waandikieni na wizara wanaosimamia utekelezaji wa sheria, wanao enforce masuala ya sheria, waandikieni kwamba mienendo hii watu wanayofanya ya kujipa mamlaka ya kutangaza PJ anaumwa. PJ hata kama amevimba jipu hajatoa mamlaka ya mtu kumtangazia uraiani afya yake.
Afya yake hadharani.
Alafu hata kama kuna familia imempoteza mpendwa wake, haijakupa mamlaka ya kutangaza. Nani kakupa mamlaka hayo? Alafu unavyotangaza hivyo, unawatengenezea taharuki popote pale walipo. Unaweza ukawaua kule, alafu kumbe ndugu yao hata hajafa.
Kweli.
Unaweza ukawaua.
Kuna wengine wana mapresha huko manini.
Watu wengine wana mapresha hata wana corona.
Kabisa.
Wazazi wengine wapo mbali na yule unayemtaja. Wewe ghafla unawapelekea fulani kama unawaua wale ambao hata hawakuwa wanaumwa chochote. Kwa wewe tu kuzusha kitu cha nasema waandikieni hao watu, wachukue hatua hawa watu wanaofanya haya sheria hii.
Sahihi.
Kutwe. Na kwa kweli ndo utawala wa sheria huo. Hao watu wanaofanya hivyo watafika kwenye mkono wa sheria. Kwa hilo lilikuwa kosa lingine ambalo niliona lifanyiwe kazi. Lakini lingine pia ambalo limeendelea, limekuwa likitokea na lenyewe ambalo linatakiwa lisimame mara moja. Watu wameshajipa tena kazi ya usemaji. Kila kitu kina utaratibu wake wa usemaji.
Ndio.
Kuna wengine wanajipa kazi mpaka ya kutangaza hali ya hatari. Kwa mujibu wa katiba yetu, mtu aliyepewa jukumu la kutangaza hali ya hatari kwa mujibu wa katiba yetu nadhani 32(2) ni Mheshimiwa Rais peke yake ndo ana wajibu wa kutangaza hali ya hatari. Hivyo hivyo hata kutangaza vita, katiba imempa mtu mmoja tu. Hamna mtu unaweza ukaamka tu unalikuza jambo. Huna chombo chochote kinachokupa taarifa zilizo sahihi.
Ndio.
Na wewe unajiibukia tu. Hii na yenyewe ni kukiuka katiba yetu na ni kukiuka sheria. Hata haya mambo ya kiafya, mimi mwenyewe tu siwezi nikatoka naanza kusema habari ya hali ya afya nchini. Kuna rais, kuna makamu wa rais, kuna waziri mkuu, na mbali ya wao kuna msaidizi wao ambaye yuko kwenye wizara hiyo, yuko waziri. Unaibukaje tu wewe unaanza kutoa matakwimu yanayoonyesha hivi na hivi? Umejiridhisha lini kuhusu hali hizo unazozisemea? Umepata wapi hata hayo mamlaka tu ya kujiridhisha na hizo hali unazozisemea? Kwa hiyo ni vizuri sana Watanzania tuheshimu mipaka. Lakini hata hali tunayoenda nayo, unapopewa miongozo, mimi si walaumu wa Tanzania kwa sababu hii ipo tangu enzi za tunaosoma kwenye Biblia, tangu za enzi za wana wa Israeli. Walifanyiwa miujiza mingi tu mpaka yale mapigo 10 ya Farao. Walipofika njiani pale wakaanza kuabudu ndama. Walishasahau kabisa kilichotokea. Sasa hata sasa hivi Watanzania wako na kumbukumbu sahihi kabisa, hawajasimuliwa. Yaani tumeona kwa macho yetu hivi. Msimamo aliouchukua Mheshimiwa Rais ili jambo lilipojitokeza mapema mwaka jana, lilitutofautisha na lilitusaidia kuliko nchi nyingi.
Kaja.
Lilitusaidia kuliko nchi nyingi. Hii hatujasimuliwa, tumeona wenyewe jamani.
Ndio.
Isipokuwa kuna watu tu waliona aibu, waliona wamedhalilishwa kwa sababu walikuwa wanategeshea rais afeli kwenye hilo. Wengine mpaka tuko mle bungeni walikuwa wanasema, yani wiki ijayo, sijui wiki ijayo, si ndani ya wiki mbili mtakuwa mnakutana na, yani mtadondoka kama nini. Wengine wakasema huko mabarabarani, yani mtakosa hata sehemu ya kupitishia miguu mili itakavyokuwa imetapakaa. Rais akasema Mungu hajai kushindwa, na mimi naamini Mungu yule aliyetuvusha ni yule yule, hata mwaka huu yupo huyo huyo. Sasa watu wanaotaka kulifanya hili jambo lionekane kubwa sana, mimi kwa akili zangu ninavyoona ni kama wale waliobaki na kakiporo ka hasira hivi, kama vile msimamo wa rais wengine umetikiza mpaka imani zao, yani kwamba hivi huyu mbona hata si mwinjilisti, anakuwaje na msimamo thabiti hivi, na kweli tumeona Mungu akivusha Tanzania. Hivi hii imekuwaje? Sasa hivi wanavyorusharusha hivi ni kama kutaka kuhakiki, kudemonstrate, kuprove kwamba tunaona bana hii inawezekana. Kwa faida ya nani? Sasa wanarundika, yani wanarundika ni kama vile watu hawajai kupiga chafya tangu Tanzania hii ipate uhuru. Ni kama vile watu hawajai kupiga chafya. Kwa hata chafya ikipigwa tu wanasema unaona hali ilivyo hatari hivi.
Watu wanasema
Serikali fanyeni hivi na hivi.
chafya tu.
Hata mbuzi wanapiga chafya tu, sisi tu wafugaji tunajua. Tunachokisema, tuna utaratibu wa utoaji wa taarifa, na si utoaji wa taarifa tu. Kila sekta ina wataalamu, na bahati nzuri sana Mheshimiwa Rais ameyazingatia yote yale. Moja kubwa alilozingatia, amezingatia kwamba swala la pumzi si swala la kuwa na fedha. Ndio maana hata mataifa makubwa jambo hili wamegota.
Swala la pumzi ni la Mungu mwenyewe.
Kweli.
Hii hewa hii jambo linalohusu pumzi ni jambo la Mungu mwenyewe. Rais akaweka kategoriko kabisa wazi kwamba jamani, ingekuwa vita vya kutumia risasi, mngeweza kusema ongeza wanajeshi hapa. Ingekuwa vita ambavyo unajua adui anatokea engo gani, ungesema tujipange kuelekea huku. Hii vita ni ya hewani.
Ndio.
Adui haonekani.
Akasema haionekani. Kwao kwenye hii ambayo haionekani hakuna ujanja zaidi ya kwamba Mungu mwenyewe atunusuru. Anaamsha imani za watu. Hii ni mimi naona ni kitu kikubwa sana. Hichi ni kitu kikubwa sana. Hii ndio maana anasema tangu mwanzo wakati anachaguliwa. Vinginevyo ingekuwa ngumu sana kupata hekima hii.
Ni kweli.
Kuna wengine wanashindwa tu kwa sababu walishakosea tangu mwanzo, wanashindwa kurudi haraka haraka. Wanadamu tulioumbwa wagumu kukiri.
Kuna swali ambalo kidogo lilimfikirisha kwenye sheria, tukisema labda tusinunue zile barakoa au tusitumie zile barakoa za kutoka nje. Je, kisheria hiyo hatuharibu biashara ya watu wengine ambao tayari wameshalipa leseni kuleta vitu kama hivyo nchini?
Hilo nalo neno.
Ya sasa kwenye sheria na kwenye masuala ya maisha na kwenye masuala haya makubwa mawili, vita vya kiuchumi halafu na masuala ya kibiashara, ni vitu vikubwa sana.
Kisheria yani hatuharibii biashara.
Mimi kabla wakati nakuja kujibu hilo swali najiuliza mambo mawili tu, na mengine sitataka kwenda kwa undani sana kwa sababu pia na mimi naweza nikavuka mipaka ile. Moja, kama China walipopata ugonjwa kwa mara ya kwanza wakasema twendeni tufanye tathmini, je, hivi virusi ni vya kimungu au ni mtu katutumia? Wao wakasema ni man made, yani kama vya kutengeneza ama ni vya asili. Mimi hapo kitu kimoja ninachopata ni nini? Kumbe inawezekana kuwa na virusi vilivyotumwa. Watanzania, ili tu pigeni mstari wa kumbe, kama wenzetu waliokuwa wakubwa kwenye teknolojia wanasema tujiridhishe kama hivi ni vya asili au vya kutumwa, kumbe inawezekana basi virusi kutumwa. La pili, Marekani walivyoanza kufa sana, takwimu zile zilionyesha mara ngapi wanaugua sana, na wenyewe wakasema tusije tukawa tumetumiwa, labda ni vya kutumwa, ile labda ni vya kutumwa, kumbe inawezekana kutumiwa.
Kwa kuna
Sasa sisi huku ambao kwa muda mrefu, ninyi wenyewe ni mashahidi, mimi nilikuwa karibu siku 70 niko jimboni nafanya kampeni. Hamna siku niliacha kampeni eti kuna msiba. Kutokea msiba hivi tuache kampeni eti tulikuwa tunaenda kwenye kijiji kile tumekutana na msiba kwamba kuna mtu. Ina maana sisi wenyewe ni mashahidi, tumepita kukiwa tulivu kabisa, ndugu zangu. Yaani tusifurahie na tusijitakie mabaya kwa sababu tutakuwa tunaficha utukufu wa Mungu. Mungu alishafanya jambo, tusifiche utukufu ule. Tusifiche ushuhuda ule. Tumepita kweli kabisa mitaani kwetu kuko shwari. Haya, kuna watu walichukia ule msimamo, kuna watu wamechukia tu tunavyopiga hatua kwenye vita vya kiuchumi. Kuna watu pia wamechukia tumeacha kuchukua hizo biashara, kwa sababu kuna wengine wanafanya ugonjwa kama biashara pia. Na magonjwa mengine yako mengi ambayo hawajai kuyamaliza, kwa sababu wakiyamaliza watakosa sehemu ya kupeleka hizo dawa, watakosa sehemu, vitu vingi tu, vifaa nini, vipo. Kuna wakati maisha ya watu yanakuwa biashara pia. Hivi tuna uhakika gani pia? Nilikuwa nakwepa nisiende mbali sana. Hivi tuna uhakika gani pia kwamba sisi hawezi wakatutumia? Kwa nini watu wa kila wakati wanakuwa wanatulazimisha kuwa pimeni tu mna wagonjwa tu? Sisi tunajiona tunatembea tu, wao hata ambao hawako kwenye mipaka yetu eti wako bize kujua tuna wagonjwa. Pimeni mtaona tu. Unajua ni kama vile mimi nikija kwako nikakuwekea nitaje kitu gani? Nisitaje madawa, nikakuwekea vinywaji visivyotakiwa. Alafu niko huku nje nasema huyu mkagueni tu, vipo tu. Wewe unaelewaje? Wewe ndo unayeishi hapo. Nasema kwangu hamna konyagi. Alafu mimi nasema huyu mkagueni, vipo tu. Ina kama uko sharp kwenye ulimwengu wa ushindani na kwenye ulimwengu wa vita vya kiuchumi kwenye nchi yetu, unaweza ukawa unadadisi vitu. Kwa hiyo sasa kiongozi mkuu hawezi akawa anawaandikia barua kila Mtanzania anaposema mniamini, mimi najua mengi. Unatakiwa uiwekee kwenye mabano hiyo hiyo na usikilize, kwa sababu huyo ndo kiongozi wetu.
Mengine yanaweza yakagusa mahusiano ya kimataifa. Acheni ifikie pale pale kwamba kwenye vita kunakuwa na amiri jeshi mkuu. Anaposema twende na uelekeo huu, twendeni na uelekeo. Kwenye vita hiyo ndo nidhamu ya kivita.
Mimi nafikiri hapo mheshimiwa.
Alafu uzingatie na yale masharti unayopewa. Ukiwa kwenye vita unaambiwa twende na mwendo huu, alafu usipuuze kila kitu. Na sisi tunapoambiwa tuzingatie yale tunayoambiwa na madaktari ambayo ni standard kwa dunia nzima. Alafu tuambiwe tushike na huu mwelekeo, twendeni na hiyo. Hata sisi tunaosoma kwenye vitabu waliokuwa wanaambiwa angalieni nyoka wa shaba, waliokuwa wanajaribu kuangalia miguuni mwao hawakuvuka. Sasa kuna wengine mpaka anaenda kuchanjwa dawa inayotolewa kwenye nchi ya baridi afu anakuja Dar es Salaam. Ndio hayo mambo ambayo watu wanachukulia simple tu, wanaona kama viongozi kuna jambo hivi wanawapuza, wanaona kama viongozi kuna jambo. Jamani, unaenda wenzako wamefanyia utafiti eneo A, wakafanya hivyo kawaida kabisa kabisa, wamefanya kwa wao kupatana na maeneo yao.
Ndio.
Alafu wewe kwa kutaka kuona tu kama vile mwongozo unaopewa haukufai, unaenda unafanya hivyo. Sasa kwa sababu kule si kwako, unakuja huko. Hivi ndio vitu watu tujiulize vya kawaida tu. Vya kawaida tu, kwa sababu hata Njombe ilivyo ni tofauti na Dar es Salaam. Sasa je, taifa lingine la Ulaya, wewe unachomoka kisirisiri, unaenda unavamia chanjo ya wenzako. Wao wamefanya utafiti na kwa mazingira yaliyopo. Alafu unarudi kwenye mazingira mengine kabisa. Mwili wako unaweza ukakukatalia pia.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo mimi kwenye hili kwa kweli nisisitize mambo matatu. La kwanza, watu waache kuvunja sheria ya masuala ya mitandao ya kutoatoa mataarifa ambayo wao hayawahusu na wala hawana mamlaka ya kufanya hivyo. Waache hiyo kwanza, wanaleta taharuki, lakini pili wanavunja haki za watu, wanavunja utu wa watu, wanavunja katiba yetu, wanavunja sheria. Unapanikisha watu, unawasababishia watu matatizo kwa jambo ambalo wewe hukupewa dhamana ya kufanya hivyo. Familia haijakupa dhamana hiyo. Lakini pia hivi angekuwa mtu wako wa karibu ungesherehekea hivyo? Unapost na huyu na huyu na huyu, ingekuwa mtu wako wa karibu ungefanya hivyo? Huyo mtu naye ana watu wake ambao wanamuhusu. La pili, watu waache kuwa wanajipa kazi ya usemaji, wanajipa mamlaka ya sio yao. Hata mamlaka ya uongozi, usijipe mamlaka ya uongozi ya si yako. Kuna mwongozo, kuna miongozo, kuna mamlaka, kuna kila kitu. Wasijipe kazi hiyo ya kila mtu kuwa kila yeye ni msemaji. Alafu la tatu, tuzingatie yale tunayoelekezwa, tunaelekezwa na viongozi, tunaelekezwa na wataalamu. Tuyazingatie, tutavuka.
Asante.
Mungu yule aliyetuvusha wakati ule hajabadilika, ni yule yule.
Ni kweli.
Na wale ambao wanaona kama kila kitu ni siasa, kwenye maisha hamna siasa, hapa hatufanyi siasa. Na kwenye wale wanaoona kama hiyo ni mchezo wa kuigiza, waache. Wao wengine wanafanya hizi kama wanazigeuza ajenda hizi, wana jambo likitokea, jambo ni la dunia nzima, alafu wanataka kulifanya kama vile unajua kuna mahali serikali yetu inakosea tu, unajua kuna mahali viongozi wetu wanakosea tu. Wangetupa basi mfano kwa wale ambao kila dakika wamefanya 1 2 3 4, watupe sasa mafanikio yao walioyapata. Sisi tumepata mafanikio makubwa sana kwa kumtegemea Mungu. Huyu anayebishana mpaka hata na habari ya neno la Mungu linapotajwa au neno Mungu linapotajwa, ni binadamu aina gani huyo mpaka hata umfuate? Mambo ya ajabu kabisa hayo.
Mheshimiwa, umeeleweka. Tunakushukuru sana. Tunakushukuru sana.
Asante kwa muongezi, asante kwa muda wako.
Tunakushukuru sana.
Tumefurahi kwamba umekuwa nasi. Ni interview ambayo tumekuwa tunazungumza mazungumzo maalum na Dr. Mwigulu Nchemba, waziri wa Katiba na Sheria. Labda niulize la mwisho, wiki ya sheria na katiba tutakuwa tunaenda nayo kila mwezi, tutakuwa tunaifanya karibu, yani kuongea na wananchi, kuwajuza kwenye elimu ya sheria na katiba, tutakuwa tunaendeleza nao kila wiki, kila mwezi, au tunaendaje angalau hiyo elimu wafikie? Kwa sababu ulianza kugusia hilo tu pale mwanzo, lakini hukutuambia mwendelezo wake.
Wiki ya sheria mara nyingi inakuwa elimu ya sheria tutaendelea nayo kila wakati.
Tukimalizia kwa kifupi tu, au elimu ya sheria na katiba.
Wiki ya sheria yenyewe inakuwa kila mwanzo wa msimu kwenye kalenda ya mahakama inapotaka kuanza. Mahakama huwa inakuwa na likizo ile inapotaka kurejea kazini, wanakuwa na wiki ya sheria kuanza kwa msimu mpya. Kwa hapo ndo kutakuwepo na hiyo wiki ya sheria. Lakini haya ya elimu ya sheria yenyewe tutaendelea kuyatoa, na kama nilivyosema tunaendelea kujadiliana na mwanasheria mkuu kwa sababu ndo mwenye wanasheria, tuone namna ambavyo Kama rais huku anaenda hata mkutanoni anasaidia wananchi, na viongozi wengine wakuu wa kitaifa wanawasaidia wananchi, matatizo ya wananchi wanawasaidia. Kwa nini huku ambako rais anamhimili ana wasaidizi wake ambao wana muundo ule ule wapo, kwa nini hawa watu kule wasisaidiwe? Kwa sababu mimi kama waziri kuzunguka tuseme nitaenda kila kijiji, nitakuwa muongo. Hatutaweza kufika kila kijiji. Inawezekana hata kufika kila wilaya isiwe kwa wakati mmoja. Maana yake nini? Wale watu ambao wako kule kwenye muundo wa viongozi wa juu na kule wapo, wanaweza wakawasaidia wananchi kiurahisi zaidi. Kwa hiyo hilo ndo tunaloliangalia. Ukiondoa tu makosa ya jinai ambayo yana maslahi ya taifa, makosa ya jinai ile wanaita jamhuri, anakuwa ndo mwenye kulalamika. Yale mengine ya watu wanaooneana wapate ushauri ule wanapokwenda kwenye ofisi za serikali, na kuna wanasheria kwa mkuu wa wilaya, kuna wanasheria halmashauri, wataweza kusaidiwa. Ukimwacha mama wa kijana wa kijijini kule umwambia afanye court injunction, si caveat, anayawezea wapi hayo? Lakini anaweza akapewa maelekezo ya aina hiyo anapofika kwenye ofisi ya umma. Ukimwambia atafute wakili, kesi zingine za kule chini, wakili yuko wapi kule, hizo gharama anazimudu vipi? Hivyo vitu waweze kuvipata kwa ofisi za umma ili tuweze kuwasaidia wale wanaoonewa. Nakumbuka wakati naapishwa, Mheshimiwa Rais alisisitiza sana ili jambo la hawa watu kwenda kuwafuta machozi hawa watu ambao wanapata shida hiyo. Kwa hiyo litakapokamilika, tukishamaliza consultation zote, tunaweza tukaona mwelekeo uko wapi. Hatuwezi tukawa tunaachia NGO kwamba ndo wanajali zaidi machozi ya hawa watu. Maana Rais alisema na kutuma nenda kasimamie hili. Hatuwezi tukawa tunaachia hivyo vikundi kwamba ndo vinaguswa sana na maumivu ya watu wetu, no.
Sana Dr. Mwigulu Nchemba, Waziri wa Katiba na Sheria, tukutakia kila la heri na karibu tena studio za Clouds 360.
Asante sana.
Wakati tunakwenda malizia KJ.
Lakini Mheshimiwa Dr. Mwigulu Nchemba, ni kwamba hapa najua shemeji wanapenda sana kukaa vizuri, lakini wewe mwenyewe unaonekana uko nadhifu sana. Kuna ujumbe mmoja mzuri sana ambao pia nafikiri ukiondoka nao haitakuwa jambo baya. Ni kwamba kuna issue anasema hakuna ubaya kujaribu kutumia limbwata. Limbwata unalijua? Kama ulijua basi sikiliza. Na hii itakalosaidia kuweka tabasamu zinazokesha kwenye sura ya mpenzi wako. Shida ni kwamba tunapigwa sana fiksi na matokeo yake tunatoa maboko kwenye mahaba. Unaona bwana? Sasa naomba leo testi kufurahisha roho yake na mishono itakayompa heshima na kumweka juu. Sawa eh?
Huyu mwenza wako.
Kumweka juu kama Bombardier, unaona eh? Mishono classic ambayo itakayomfanya azame benki yoyote na kupata mkopo wa milioni. Yani limbwata ni pamba kali. Tunazungumzia namna ya mitoko tunavyotoka. Basi. Sasa weka booking ya limbwata la Katasawa kupitia nambari hii hapa ambayo ni 0692 272927. Narejea nambari hii hapa 0692272927. Ushuhudie jinsi mambo yako na mahabuba wako zitakavyosimama imara. Wanakwambia usipigwe fix, limbwata la ukweli liko katika mavazi kutoka Katasawa Designs. Fikisha ujumbe kwa shemeji yetu.
Asante sana. Na la mwisho, Watanzania wote na wanasimba wote, niwatakie Simba watoe dozi kama ile ya Namungo. Wacheze kwa viwango vya uchumi wakati kama vile walivyocheza Kongo.
Naona hapo umemsaidia sana mwenzetu James Tupatupa katika benchi la ufundi.
Kwa mechi za kimataifa, mimi ni Mtanzania na Mtanzania yeyote anayegeuka akawa taifa lingine kwa sababu ya utani wa ndani haitendei haki bendera ya taifa letu.
Ni kweli.
Na najua umeongea kizalendo kwa sababu wewe uko upande wa pili, lakini kama unasema sababu ni Tanzania hapa.
Tukisharudi hapa kila mmoja anaimba wimbo wake.
Amaliza kusema Simba oye.
Simba oye.
Asante, asante sana kwa kuwa nasi. Tunarejea baada ya muda mfupi.
Asante sana mheshimiwa.
Good morning. Asante,
Nakushukuru sana, asante sana.
Asante.
tunakushukuru sana.
Asante sana.